Mtazamaji, taasisi ya ushoroba wa kati kupitia mtendaji mkuu wake Wakili Frolio Kanju umepokea ugeni kutoka wadau wa maendeleo GIZ kutoka Ujerumani, ambao kwa pamoja waliona ipo haja ya kutembelea miradi mbalimbali hapa nchini na kujionea kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Tanzania katika kuboresha miundombinu. Baadhi ya miradi walioitembelea ni pamoja na bandari ya Dar es Salaam, kituo cha stesheni ya kisasa SGR cha jijini Dar es Salaam maarufu kama Tanzanite. Mradi mwingine ni ule wa kituo cha uwekezaji Kwala mkoani Pwani, usafiri wa majini ambapo walitembelea ujenzi wa meli na ukarabati wa meli ya MV Umoja. Mtazamaji, kwa haya na mengine mengi, karibu ungane nami Beni Mwanantala. Ndipo ukafika muda wa wadau hawa kutoka GIZ pamoja na washiriki wa mkutano wa STARCON kwa pamoja wakapanda treni ya umeme kama sehemu ya majaribio kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Mtazamaji, baadhi ya wadau wa GIZ wakiongozwa na mtendaji mkuu wa CCTTFA walishuka katika kituo cha Kwala ambacho ni marshalling yard ambacho hutumika kwa ajili ya kuunganisha treni za mizigo, lakini ukarabati wa treni hizo na kujionea mambo mbalimbali. Pembeni kidogo tu ya marshalling yard ya reli ya kisasa tunakutana na geti kubwa la kuingilia katika mradi wa mji wa viwanda Sinotan. Huu ni mradi ambao unatarajiwa kuwa na viwanda zaidi ya 500 ambavyo vitajengwa katika mkoa wa Pwani ndani ya eneo moja. Viwanda vikubwa na vya kati 200 na viwanda vidogo 300. Na hii ni juhudi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuweka mazingira ya kuvutia wawekezaji. Hakika Central Corridor inazidi kuimarika. Ugeni huu kutoka GIZ ukiongozwa na mwenyeji wao mtendaji mkuu wa CCTTFA wakapata nafasi ya kupewa maelezo kwa ufupi kuhusu mradi huu. Pengine unaweza ukajiuliza, mradi huu una manufaa yapi kwa nchi za Central Corridor? Kuwepo kwa viwanda hivi kutasaidia kupunguza gharama ya baadhi ya nchi kuagiza bidhaa kutoka nchi za mbali, lakini watachukua mzigo kutoka viwanda vya hapa nyumbani na kusafirisha kwa reli hadi kwenye mataifa ya ushoroba wa kati. Lakini pia uchumi wa mataifa haya ya Central Corridor ikiwemo Tanzania utaimarika. Mara baada ya hapo, safari ya kuelekea Mwanza ikafanyika na tukaanzia hapa katika kampuni ya huduma za meli nchini Marine Service, ambapo ugeni huu ulishiriki kikao kifupi kilichoelezea mipango, mikakati, mafanikio na changamoto ya taasisi hii pamoja na mapendekezo ya kuwezeshwa ili kufanya kazi kwa ufanisi. Mtendaji mkuu wa Marine Service Eric Hamisi akaelezea kwa ufupi kuhusu ugeni huu.
Kama tunavyosema siku zote, sisi ni watu ambao tuna open up, tunafungua milango kwa watu wengi kuja kututembelea, lakini kama ilivyo sera ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunawakaribisha wawekezaji pia na watu ambao wana interest ya kuwekeza kwenye taasisi zetu za serikali. Kwa hiyo sisi tuna malengo makubwa, na sisi kama unavyojua tunamilikiwa na serikali kwa 100% kama taasisi yetu, lakini pia serikali haitaweza kufanya kila kitu yenyewe, ina miradi mingine mingi, ina mipango mingine mingi. Kwa hiyo ni vyema tukaanza kufikiria kupata partners ambao tunaweza tukafanya nao kazi kwenye maeneo mbalimbali. Sasa hawa wana partners wengine wengi duniani kote, European Union na kadhalika. Sasa ni vizuri tukawaeleza sisi changamoto zilizonazo, opportunity iliyopo, fursa hasa fursa zilizopo, ili nao waone wapi wanaweza kaingia katika kusaidiana kuweza kufanya kazi pamoja.
Kisha ugeni huu ulitembelea pia ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo ujenzi wake umekamilika na imekwisha anza kufanya majaribio katika ziwa Victoria. Kisha meli ya MV Umoja ambayo nayo imekamilika na hivi karibuni itaanza kutoa huduma kati ya nchi ya Kenya na Uganda katika usafirishaji wa mizigo hasa mabehewa. Mtazamaji, kisha safari ikaelekea katika ujenzi wa reli kipande cha Mwanza Isaka, na hapa ni Mwanza mjini, mahali ambapo panajengwa station ya kisasa ya SGR. Hii ni station ambapo kwa sasa wapo katika zoezi la utengenezaji wa msingi Na maandalizi kwa ajili ya kuanza kumwaga zege kuweza kuanza. Ujenzi umefikia zaidi ya 10% na kazi inaendelea. Ama kwa hakika Mwanza kama kituo kikubwa kabisa kwa nchi za maziwa makuu kwa ajili ya uwekezaji na ukuaji wa uchumi, ama kwa hakika nchi za Central Corridor hii kwao ni fursa, na ndiyo maana tupo hapa.
Hii ni stesheni ya Mwanza Central Station. Hii ni moja kati ya stesheni 10 tulizonazo katika mradi huu na ni moja kati ya stesheni kubwa 4. Hii ndo stesheni kubwa kati ya hizo stesheni, ni stesheni kubwa zaidi katika hizo stesheni zote 10. Zina uwezo wa kubeba kuhudumia wateja 961 kwa wakati mmoja, lakini mpaka sasa hivi kama unavyoangalia tunaendelea na ujenzi na sasa hivi stesheni imefikia asilimia 10.61 na tunaendelea na ujenzi, na pia kuna stesheni zingine kubwa tatu ambayo mojawapo ni Malampaka, nyingine ni Shinyanga na ya mwisho kabisa ni Isaka.
Diamond Mwakaluku ni kaimu mkurugenzi idara ya biashara TRC.
Mimi ujumbe wangu tu kwa wananchi pamoja na majirani zetu hasa hususan Uganda pamoja na Burundi pamoja na Rwanda ni kwamba sisi TRC tumejiandaa kuendesha hizi treni zote za MGR pamoja na SGR. Tutaweza kubeba mizigo mingi kwa sababu sasa tatizo la mizigo ya usafirishaji wa mizigo kutokea bandari ya Dar es Salaam kwenda katika hizo nchi itakuwa limetatuliwa kwa kiasi kikubwa na ujio wa SGR wa reli mpya.
Mtendaji mkuu wa CCTTFA ndugu Wakili Florio Kanju amesema kuwa miundombinu hii ya reli itasaidia sana katika kukuza uchumi wa nchi za Central Corridor.
Yaani sisi tunashukuru kwa maonyo, vision ya viongozi wetu wa ushoroba wa kati, hasa zaidi ya hawa wa hapa Tanzania, inaongozwa na serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kukamilisha mradi kama huu. Kwetu sisi imesha kukamilika na tunashukuru kwa sababu ni maajabu sana. Kazi inaendelea vizuri, tunapongeza serikali ya Tanzania, tunapongeza TRC na tunatarajia kuja tena hapa kwa sisi kuweza kufanya nini, kufanya uzinduzi wa hii mradi. Napenda siku nitakuja tena, tunachukua treni hapa SGR, treni yetu ya kisasa, tunaenda mpaka Isaka, tuna connect na yenye kutoka Dar es Salaam. So kwetu sisi tunashukuru sana, kazi inaendelea vizuri na tunashukuru Mungu, tunaipongeza serikali ya Tanzania kama nilivyosema na wafanyakazi wote. Na hii kweli sisi watu wa ushoroba wa kati inatupatia matumaini ya kusema kesho hii mradi itasaidia kukuza uchumi wa Mwanza.
Mtazamaji, ama kwa hakika umeshuhudia namna serikali ya Tanzania inavyozidi kuimarisha miundombinu yake ambayo itasaidia kukuza uchumi wa mataifa yote yanayoizunguka. Ushoroba unazidi kuimarika. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Mimi naitwa Beni Mwanantala.